Waliangalia wakaona majitu. Haleluya! Lakini macho yao sio kuona majitu, macho yao ni ya kuona watu wa kufaulu. Haleluya! Na watu wa kufaulu wanaungana na watu wa kufaulu. Yaani watu walikuwa kwa kikundi cha Yoshua ndio watu wanaona watafaulu, lakini walijiunga na waspani wengine ni watu wa kushindwa na majitu. Yaani mbele ya jitu, jitu anaona wewe kama jitu, wewe usione jitu kama jitu. Haleluya! Na mimi nimeona mahali wamesoma, nikasema mpaka niseme hicho kitu nikae chini. Haleluya! Nani ako na kifunguo? Ki. Haleluya! Yaani Biblia imesema ya kwamba niko na ufunguo. Haleluya! Ufunguo. Good News inasema of the world of the dead. Haleluya! Yaani Yesu anasema amepewa ufunguo na mamlaka juu ya mauti na kuzimu, ama the world of the dead kwa Kiingereza. Na mtu akikwambia kuna kifunguo, kifunguo kiko na kazi mbili. Haleluya! Kazi ya kwanza ya kifunguo ni kufungua. Kazi ya pili ya kifunguo ni kufunga. Na Yesu anasema vile ambavyo ameshinda mauti, na pia yeye ako na ufunguo wa kuzimu, kumaanisha ya kwamba wale ambao wako na Yesu, Yesu amebeba kifunguo na anafunga, hakuna mwingine anaingia kuzimu. Yesu amebeba mamlaka ya kufunga kuzimu, ili yeyote yule ambaye anakuja asiingie kuzimu tena. Nasi katika ibada ya siku ya leo tumefanyika wana pamoja na Kristo, na sasa tuko pia na huu ufunguo, na ufunguo ambao nimebeba uwe ishara ya kufunga milango wote ambao ulikuwa umefunguka kwa ajili ya jamii yako, yale yote ambayo ilikuwa imepangiwa ya kwamba ataingia kuzimu, sasa tunafunga kwa mamlaka makuu. Wewe sio kufa, mtoto wako asife, mfuko wako usife, kwa sababu sasa tunafunga kwa jina la Yesu Kristo. Ninafunga kila mwanya ambao ulikuwa umefunguliwa, vile ambavyo nimeshika ufunguo na ninafunga hayo mamlaka, ninafunga hizo nguvu, na kanyagia hiyo kufuli, halitafunguka tena, kitu chako kisipotee, mtoto wako asife. Haleluya! Hata kama magonjwa yalikuwa yamefungua, hata kama wachawi walikuwa wamefungua, hata kama waganga walikuwa wamefungua, hata kama wenye mbaya walikuwa wametuma madawa, ninafunga sasa, ninafunga sasa kwa jina la Yesu, ninafunga sasa kwa mamlaka makuu, ninafunga sasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninajua kuna wale ambao ukiishi wanakuwa na shida, kuna wale ambao ukiendelea wanakuwa na shida, lakini asubuhi ya leo ninainua ufunguo, ninainua ufunguo, ninainua ufunguo kwa wale ambao walikuwa wamefungiwa nje ya baraka zao, kwa wale ambao walikuwa wamefungiwa nje ya neema yao, ninafungua sasa, ninafungua sasa, ninafungua sasa. Pokea uzima, pokea afya, pokea fedha, ninafungua. Haleluya, haleluya. Haijalishi walifungia wapi, haijalishi walifungia wapi. Yesu anasema, tazama niko na ufunguo, na kwa ibada ya siku ya leo ninaweka ufunguo, ninaweka ufunguo, ninaweka ufunguo. Umetafuta kazi haujawahi pata, ninaweka ufunguo. Umetafuta biashara haujawahi pata, ninaweka ufunguo. Haleluya. Hata Samaria kulikuwa kumefungwa, kuna wale ambao walikuwa kwenye hiyo Samaria. Haleluya, wameuza vitu ambavyo mwanadamu afaa akauze. Haleluya, kuna wale wamejiuza kwa sababu wako Samaria, kuna wale wamepitia kwa sababu wako Samaria, lakini tazama, Mungu anatumia wakoma kufungua kambi ya Waashiri, kufungua kambi ili wote ambao wako ndani ya Samaria waone Mungu wao, waone Mungu wao, waone Mungu wao. Kwa ibada ya siku ya leo, ona Mungu wetu, ona Mungu wetu, ona Mungu wetu, kutana na Mungu wetu. Kwa hiyo Samaria, kutana na Mungu, kutana na Ninasema leo, anayekupinga hataishi, anayekupinga hataishi, anayepinga Mungu hataishi, hataishi. Haleluya! Kama vile zimefika siku 40 za kuleta matunda, leo tunasema ni siku ya 40. Ondoka hapa uone matunda na macho yako, ona matunda na macho yako, ona matunda na macho yako. Watoto wasome ukiona, watoto wapate kazi ukiona, nakwambia ujenge ukiona, kwa sababu tumepewa funguo, sababu tumepewa funguo. Nakwambia pokea leo, nakwambia pokea sasa, nakwambia pokea sasa, kwa kile kifo cha gharama ambacho Yesu alikufa, alitununua sisi tukaungana na Baba yetu. Ungana leo.